وسلام على عباده الذين اصطفى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Mwenyezi Mungu anasema katika hii, wala tujibuka amwaluhum, na wala zisikudanganye zikakuvutia mali zao wanafiki. Lakini innama, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa yuridu Allahu, anakusudia Mwenyezi Mungu, an yuadhibahum, kuwaingiza kwenye adhabu, biha, kwa kuwapa mali hizo, fi dunya, hapa duniani, watazhaqa anfusuhum, na ili zipate kutoka nafsi zao kwa nguvu, wahum kafiruna, hali ya kuwa wao ni makafiri. Hii tuliona sehemu yake ya mwanzo katika darsa tafsiri ya Qur'ani wiki iliyopita katika sura Tauba. Hapa pahala hapa kidogo pana jambo la kukaa kwa muda, kwa sababu makomunisti wameona kuwa ni alama ya kuutukana Uislamu na kuitukana Qur'ani, na kuwataka mpaka wafuasi wa dini hii waione Qur'ani kumbe si lolote si chochote, bali ni maneno ambayo yamekuwa na kawaida kurejea rejea bila ya maana. Lakini kwa hakika hiyo si sahihi. Mwenyezi Mungu ameiapia Qur'ani katika sura nyingi, ameiapia kwamba ni maneno yasiyowezekana kuletwa na kiumbe alivyoumba yeye, na awe kiumbe huyo ni binadamu au jini, hawezi kuleta. Na akaapa katika kitu chote duniani alichokiumba, kitukufu zaidi ni maneno haya ambayo yeye anayatoa, anayatamka. Viumbe vyote na maneno yote watoyasema, basi yako chini kuliko maneno yake Mwenyezi Mungu. Tofauti yake ni kama muumbaji na yule ambaye ameumbwa, tofauti yake kubwa mno. Kiapo hiki chataka Waislamu wakithibitishe kwa dalili na maana na kuelewa Qur'ani falsafa yake kubwa iliyo nayo.
Mwenyezi Mungu anasema kwa Qur'ani, huwa khairum mimma yajma'una, ni kitu bora zaidi kuliko yote wanayo yakusanya watu. Hajapewa mtu kitu kikubwa kuliko alipopewa fahamu ya kufahamu Qur'ani Karim. Lakini si wengi wala si wote wanaopata faida kwenye Qur'ani. Qur'ani imewekwa ipatikane faida yake kwa baadhi ya watu maalum, baadhi tu, wachache mno, kidogo sana. Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho kwako kiumbe ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Hudan, bila shaka ni uongofu usio na shaka, lakini liman lilmuttaqina, ni kwa wale watakaomcha Mwenyezi Mungu peke yao, ndio Mwenyezi Mungu amewachagua kuwapa uongofu uliomo kwenye Qur'ani. Lakini wengine wanajionea ni maneno tu, tena maneno yenyewe ni porojo ambalo limerejewa rejewa, halina maana yote, upuzi mtupu. Ukisoma aya hii na nyingine sawa sawa, sura hii nyingine sawa sawa, alimradi wengine wakaona ni mashairi hasa. Lakini Mwenyezi Mungu amejibu mara kadha wa kadha ya kwamba Qur'ani hii ni maneno ambayo uongofu na si mashairi. Akasema baadhi ya mahala wakati anajibu hoja hii ya mashairi, anasema maneno haya kwa hakika ukilinganisha na mashairi, washuarau yattabi'uhumul ghawun, washairi wote wanafatwa maneno yao na watu waovu. Peleleza duniani, kila mtu kama mashairi wa kidunia anafatwa na watu waovu katika maneno yake. Alam tara, kwa huoni wewe, annahum, kwamba wao washairi, fi kulli wadin yahimuna, katika kila jangwa wanahemkwa, wanapayukwa, wanasukuma maneno ovyo ovyo. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yafaluna, na kwamba wao hujisemea maneno ambayo hawako tayari kuyafanya. Ina maana Qur'ani iko mbali kabisa na mashairi. Mtu kama shairi anaweza katamka maneno ambayo ukamtizama utacheka. Anasema naingojea ahadi ya kufa au kupona. Huyu angoja ahadi, huyu kaja hapa, huyu katika masi kama hii anaimba kama hivi na kajipura kama vile pale alipo anangojea ahadi. Ina maana ahadi ikimshika pale uko tayari yule kuipokea? Katu haikuelekea kama anaingojea ahadi pale alipo ya kufa au kupona. Angekaa pahala msikitini, angekaa pahala kajikunja, anangojea ahadi, lakini pale kaja si kweli kama anangojea ahadi. Mwingine ametungiwa shairi, kapewa awasilishe mbele ya watu, kachaguliwa sauti yake nzuri na muziki huu, kama utakuwa unampata fulani, basi moja kwa moja ujumbe utakuwa umefika. Anasema sasa mtu kama shairi, kwa mfano tu basi, mimi hapa nilipo sikogi tena, sivai, sendi kwa wenzangu. Hakogi, kumbe kaja pale mpaka ana maasumini ya kichwani na amejipamba kiasi ambacho ana vidani shingoni mwake, ana herini katika masikio yake, na ana lipstick na podari nyekundu. Halafu anatuambia uongo kwamba hakogi, havai, na alichovaa pale kwa hakika watu wote wana admire, wanawake wenziwe wanaona kwamba mwimbaji kavaa. Huko anawaambia watu hakogi wala havai na hendi hata kwa wenzake, hana furaha kabisa kabisa. Anasema uongo. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu atujulisha kuhusu washairi. Haya maneno ya Qur'ani walioyasema mfano wake ni mashairi, yako mbali kabisa na mashairi. Na wengine wakafika kusema ya kwamba Muhammad kapandwa na shetani, na hivi namuona hivi dudu limemjia kichwani, anasema ovyo, anasukuma tu. Na wakamwambia Hassan Qureshi ya kwamba kama unajiona umepandwa na shetani na huwezi kumuondoa, basi tuko tayari tukutibu, Tutakutafutia mganga maalumu ambaye atakuondolea balaa hili. Wateseka bure Muhammad, uachiwe. Na kama unajiona kwamba umaskini sana, ushafika wakati sasa hivi uwe na mwenzako nyumbani uoe, na ukaona njia kupitia mke hunayo, labda uanze kuleta zogo hili, udanganye watu, baishe watu, upate kutia kutokufahamiana baina mtu na mwanawe, labda utapata kwa njia ya mkato mke. Basi kwa hoja ya mke, sisi tuachilie kazi hii, tutakutafutia mwanamke ambaye ni mtukufu zaidi, wa kabila tukufu zaidi, aliye mzuri zaidi, tukuozeshe Muhammad. Na kama shetani, basi tuambie vile vile, tukutafutie mganga kuondoe. Mwenyezi Mungu anajibu, wama natanazzalat bihi shayatin, wama tanazzalat bihi shayatin, na wala hawakuteremka nayo Qur'an hii mashetani. Tena isitoshe, wama yambaghi lahum, na wala haielekei kabisa kwa maneno haya yamesemwa na shetani, haiwezekani kabisa. Wama yastati'un, na wala hawawezi majini na wenzi wao kuleta maneno kama haya. Wameemewa majini kwa maneno haya. Qul hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, sasa kama mtapenda nikujulisheni nani anateremka na shetani, labda mtakujua, labda sio Muhammad. Shetani kwa Muhammad afuidafu, wala hana njia, hana nafasi kabisa ya kumwingia pale akamtamkisha maneno lugha si yake, hajui akichokisema, anachokisema, akawa tena anababaja ovyo. Hal nunabbiukum, je, simtapenda nyinyi nikujulisheni, ala man tanazzalu shayatin, juu ya nani ambaye anateremkiwa na shetani? Nitakwambieni shetani, ukitaka kuamini amini hivyo, na usipotaka chunguza zaidi, utaona baadaye. Tanazzalu, shetani ateremka ala kulli afakin, juu ya kila mtu muongo. Ukiona jini limeingia kichwani, muongo. Anasema haya Mwenyezi Mungu ajuaye ghaibu zote. Tanazzalu ala kulli afakin, shaitani anateremka kwa kila mtu muongo. Sio muongo tu, athimin, tena mchuma madhambi, anachuma madhambi ya kupwa na ya kujaa. Huenda watu wasijue kwamba huyu ana dhambi gani. Huyu mtu hamsa salawati anaonekana vipindi vimtoki na hivi na hivi, mtu wa dawa sana, lakini anayo madhambi japokuwa ndani ya moyo. Sijui wewe kama unaelewa anamfahamu Mwenyezi Mungu vipi na anamdhania vipi. Asingetoa mwanya shetani kumchezea kwenye kitu chake, na halafu akawa anapandisha, kisha baadaye anaulizwa sasa, anaosema si yeye, anaosema ni mwingine kabisa. Na kama sasa anaulizwa, wewe kakuleta nani hapa? Anasema nimetumwa. Tizama anavyogombanisha watu sasa, nimetumwa mimi, kanituma fulani na kanituma kanileta hapa, na azma yenyewe ni kunitoa duniani kabisa. Au mwingine anasema sijakusudiwa mimi, kwa hakika alikusudiwa mwingine, lakini tena akapotea njia tu hapa. Mimi hapa kwa hakika nimepotea njia tu, lakini mimi hapa nimetumwa. Sasa imani za watu wakiyapokea yale ni kwamba wanaanza kufikiriana ubaya, wanaanza kutuhumiana ubaya. Na shetani, Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun, binadamu msipotumia akili zenu, hakika shetani kwenu ni adui. Kinachotakiwa kwenu nyinyi na shetani, fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni yeye kuwa ni adui vile vile. Nenda against na shetani kwa kila hali. Huyo shetani innama yad'u hizbahu, hakika yeye anawaita wafuasi wake watakaomkubalia, liyakunu, ili wende wakawe min ashabi sairi, katika watu wa kuunguzwa moto. Kisha Mwenyezi Mungu anasema tena ya kwamba innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa hakika isiyokuwa na shaka, laisa lahu sultanun, yeye shetani hana nguvu kabisa, Akaweza kumchezea mwanamume mzima hapo alipo, labda wanawake watamkubalia, na ndo wanawake miongoni mwao wanapatikana, wanakwenda kwa fundi na kuambia watu wote naonea husuda wenzangu, kila mmoja ana dudu lake, na mimi nimekuja kwako nitafutie dudu langu na vile vile. Ina maana anakwenda kuomba aitiwe shetani kichwani mwake, kwa sababu watu wote wana dudu, wana madudu yao. Ndio mwanamke alivyo. Matokeo yake anasema ya kwamba alichopewa yeye, aidha shetani wake ni Muislamu, hana madhara, hana madhara, hana madhara. Shetani wangu ni Muislamu na ananiamrisha kheri. Wallahi, kama utaamrishwa na shetani, hiyo si kheri. Shetani hakuamrishi kheri abadan. Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduun, shetani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui vile vile. Innama, kwa hakika, yad'u hizbahu, anawaita wafuasi wake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili wende wakawe ni katika watu wa kuunguzwa moto. Innahu, ukweli ndio huo. Sasa kama utakubaliana na kalamu Allah, hivi ndivyo alivyo. Sura An-Nahli, pekua pekua, utakutana na aya kama hizo isemazo innahu laisa lahu sultanun, hakika kiumbe huyu Ibilisi shetani, laisa lahu sultanun, hana nguvu, hana power. Kwa nani lakini hana nguvu? Ala alladhina amanu, juu ya wale ambao wameamini Mwenyezi Mungu, wa ala rabbihim, na juu ya Mola wao, yatawakkaluna, wategemea, hawategemei chochote kingine. Sehemu ya kwanza hiyo aya. Sasa Mwenyezi Mungu anasema anazo nguvu, lakini kwanza kakataa nguvu hana, alafu anasema nguvu anazo. Amekataa hana nguvu kwa nani? Ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Kisha baadaye anajirudi anasema innama sultanuhu, hakika nguvu zake shetani zipo, lakini kwa nani? Ala alladhina tawallawnahu, juu wale ambao wanamtawalisha, wanampa kiti akae, wanamkunjulia vifua akae moyoni, hasa anakwenda mtu mguu mosi mguu pili, anataka na yeye apewe dodo lake, yani awe na shetani wake ni vile vile. Hapo ndipo atapaona raha. Na iko siku anasema ya kwamba kanikataza, kanambia nione nashika msahafu kusoma Qur'ani au nisimame ati nasali dudongo baya mie we kanambia. Na kwa hivyo ninakuwa na wasiwasi mimi ninaposhika msahafu tu basi balaa inaanza hapo sasa. Kutwa nzima nitakaa sawa sawa, lakini nje niseme nikamate Qur'ani, natafuta ugomvi. Hivi ndivyo anavyoamini mwenyewe, hivi ndivyo alivyompa kiti shetani. Na kama atakataa, wallahi hamdhuru. Na kama atamwambia leo ni uwe we, kama muuaji ni uwe, nami nakamata Qur'an, nasoma Qur'ani ni uwe. Na kama atasema ya kwamba mimi kwa kusali na swali, na wewe kama umehamaki, chukua roho. Kama unaweza kuchukua roho yangu ni moja tu basi, nataka niwe nazo 100 mimi. Chukua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na mimi sasa hivi na maabudu Mola wangu. Oh. Vipi atasema Muislamu ya kwamba mimi kanikataza shetani nisisali? Wakati huo amemwamrisha anywe pombe, brandy, whisky, VAT 69 atumie. Wakati huo kwa ngoma hailogi, kibuki hakichangamki, mpaka pombe iweko nyingi, na walevi pale wanafuatia pombe maskini. Pakidundwa ngoma ile, walevi wanawake na wanaume, pombe ghalibo hawawezi kuipata pale, pana pombe ya bure. Sasa ngoma imestawi sana, imenoga. Ati wengine kutoka pale, ati alfajiri, usiku umekucha, anatawadha, anakwenda kumkabili Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakubali vipi? Mwenyezi Mungu atakubali vipi kukabiliwa na mtu ambaye amekuwa ni mfuasi na kampa kiti shaitani atawale kwake? Mwenyezi Mungu amesema katika sura Ahzab, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, Hajaweka Mwenyezi Mungu kwa mtu mmoja ana nyoyo mbili katika moyo wake, katika kifua chake. Kila mmoja kampa moyo mmoja tu. Na kwa hivyo hawezi mtu kuwapenda na kuwatii mabwana wawili. Itakuwa siku moja zamu yake shetani kutiiwa na kufurahishwa na hivi na hivi, na siku nyingine tena ndo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Samia Allahu liman hamida, na hivi na hivi. Haiwezekani kabisa. Ma jaala Allahu, hakujalia Mwenyezi Mungu ala rajulin, juu ya mtu, min qalbaini fi jawfihi, awe na nyoyo mbili katika kifua chake. Hakujalia kabisa kabisa. Achagua mtu mmoja tu peke yake amwabudu, kwa sababu kalima ya kumwingiza mtu katika Uislamu ni kalima ya la ilaha illa Allah, ndio ambapo mtu Uislamu wake unakubalika mpaka atamke na aamini hivyo. Nini maana yake? Nimesema jule jana katika mhadhara uliofanyika jana kule katika sehemu za Mtoni Kidatu, niliwapa fadhila za kalima la ilaha illa Allah. Nilifika pahala nikasema ya kwamba tamko hili kwa sababu ya utukufu wake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa hakika nilichokisema mimi, khaira ma qultu ana, katika jambo bora nilosema mimi, wa annabiyuna min qabli, na mitume yote kabla yangu mimi, katika maneno bora tulosema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndiyo maana alipoulizwa Mtume, mbona hija yote wewe umeshika dhikri moja tu hii? Ukifika katika Kaaba nimekupeleleza dhikri yako ni hii. Ukisogea katika Arafati wewe umebana na dhikri hii. Ukisema una sa'i Safa na Marwa, wewe dhikri yako hii. Lakini kwa nini ya Rasulullah? Mke anamuuliza, dhikri zote umeziacha? Mtume anasema kwa hakika khairu ma qultu ana, katika neno bora ambalo nimesema mimi, wanabiyuna min qabli, na mitume wote ambao walipita kabla yangu mimi, ni tamko hili la ilaha illa Allah mpaka wa huwa ala kulli shay'in qadir, katika dhikri kubwa zaidi. Bila shaka ukubwa wake na utukufu wake unataka mtu atekeleze. Kuna nguzo maalum, kuna sharti maalum, sio kama mtu ataimba nyimbo tu. Na katika nguzo zake tamko hili la ilaha illallah ina nguzo mbili. Nguzo mbili hizi kwa mtu ambaye anamweka shetani kwenye moyo wake, amefeli kwenye nguzo hizi, kaondoka. Kufeli kwenyewe amejivua kabisa katika Uislamu, na akifa amekufa kifo kibaya. Nguzo ya kwanza annafyu, ni kukanusha. Mwenye kusema la ilaha illallah, na inasema na waadhini, wanasema wenye kukimu, na wanasema wenye kuswali, katika shahada mwisho lazima aseme ashhadu an la ilaha illa Allah. Tamko hili ukubwa wake, utukufu wake ni guarantee laweza kumtia peponi kabisa, na ni haramu moto wa jahannam umewekwa kumuunguza mtu mwenye tamko hili. Haram kabisa, hawezi jahannam, haina uwezo huo. Kwa nini? Kwa sababu lina maana zito kabisa, na kwa hali hiyo ina mambo yake, na katika mambo hayo mna nguzo zake shahada. Nguzo ya kwanza nafyu, ni kukanusha, lazima ukatae. Huwezi kukataa, basi bado Mwenyezi Mungu hajamkubali. Ukatae nini? Ukatae kwamba la ilaha, hakuna anayefaa kuabudiwa, la maabuda fil wujudi, hakuna cha kuabudia katika vilivyopo vyote duniani. Baada ya kukataa nguzo ya kwanza, nguzo ya pili alithbatu, ni kuthibitisha. Ukikataa usikatae moja kwa moja. Kama utasema la ilaha peke yake, la ilaha, la ilaha, umekuwa kafiri. Unakataa hakuna kuabudiwa kama huna ithbat. Lakini baada ya kukataa unawakatalia wengine wote hawafai, isipokuwa unathibitisha wa kuabudiwa ni mmoja peke yake. Useme mbele yake illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Ama hapo sasa umekaa kwenye kalimatu tauhidi. Ama hapo sasa kuna ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kukutia peponi. Sasa kama hujakuwa tayari kukataa, dalili yake ni kwamba unamuweka shetani, unampa kiti, na sasa unamuuliza wataka nini? Kwani wewe nani? Watoka wapi wewe? Wewe ni Muislamu au kafiri wewe? Ile kumpa nafasi kusema naye tu umekwisha. Kama atakutoka mzigo pale, nataka nipate chano, chano changu halua iwemo na pilau iwemo na biriani iwemo vile vile na ng'ombe saba, ng'ombe saba vile vile nataka kanzu ya darzi. Sio hayo tu, nataka dhahabu, pete. Huyu nilokuwa namtumia, basi nataka umvalishe pete. Api pete ile anavaa shetani, sio binadamu. Dhahabu kataka. Akitiiwa katika mambo haya, basi ina maana mtu amekanusha, hayuko tayari kukataa kwamba la ilaha illa Allah, hajakawa tayari, au hakuthibitisha kwamba peke yake Mwenyezi Mungu akuabudiwa, ima hakukataa kwamba hakuna mwingine, kakubali kwamba wako chungu nzima. Na maana kukubali, amekubali sheitani anafaa kabisa kabisa kumwabudia, na ndiyo maana akawa anamwabudia shetani. Mwisho anapo amri kwamba asiswali, ina maana akitii kamwabudia, kamwabudia. Na ina maana hakusoma Qur'ani muda wote katika umri wake. Sasa ameibadilika, amekuwa mcha Mungu. Kwa nini? Ati shetani wake ni Muislamu na anamwamrisha kuswali. Ina maana kama kaamrishwa na shetani, basi swala zake amtafuta kumlipa baadaye, kwa maana kaamrishwa na shetani, sio Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani akisoma sasa, anaisoma kwa ajili ya shetani, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapo kwa hakika mtu kaanguka vibaya sana, kafeli. Sasa tuzame kwenye Qur'ani sasa. Hapa ni pahala pa kushindana na makomunisti na kushindana na batil. Nataka tukae kwa makini kabisa, tuangalie kadhia hii. Tulipofika hapa kwenye aya nambari 85, aya imekuja na maneno sawa sawa na iliyokuja katika aya nambari 55 sura hii hii At-Tauba. Ikawa iko nafasi ya kusema Qur'ani ni tikrarun, ni marejeo tu ya maneno hayo kwa hayo, hayana maana, na mtu mwenye akili yake msomi itakuwa ni upuzi mtupu kupoteza wakati wake kusikiliza marejeo ya maneno yasiokuwa na maana yote ile. Wao ndo wasomi, wao ndo wenye mambo yenye maana. Na aya hiyo si moja kwenye Qur'ani, ziko chungu nzima ambazo wana wababaisha watu. Tukatoa darasa lililopita mfano aya moja. Aya moja hiyo iko katika sura Al-An'am. Sura An'am imekuja na aya kwa mfano, wala taqtulu auladakum. Na hapo tumefeli Waislamu wengi sana hapo. Msiue watoto wenu. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Na wakati ule anawaambia makafiri, lakini hapa sasa hivi Qur'ani anawaambia Mwenyezi Mungu viumbe vyote, si kama makafiri peke yao. Wala taqtulu auladakum min imlaqin, kutokana na njaa mlionayo nyinyi wazazi. Watoto wenu mnaweza mkawachukia ghafla na mkaleta mbinu chungu nzima za kukataa uzazi kwa kisingizio ya kufanya sensa. Na sensa inakuja ina idadi ya watu, mara mseme mwaka ule ulikuwa idadi kadhaa kadhaa na sasa hivi kadhaa kadhaa. Kwa hivyo kuna ongezeko marudufu, na wale wanaoendesha wanaoitakidi kwamba riziki wanatoa wao, itikadi yao kwamba riziki wanatoa wao, wanajiona kwamba sasa tunabebeshwa mzigo mkubwa mno, na wanaotubebesha ni Waislamu ambao wanawake watatu, wanne, wawili, kazi yao kuzaa tu, kutuletea tu mambo haya. Sisi tunashindwa kubeba jukumu hili la kuwalisha watu. Si maneno sasa. Na kisingizio anakwambia mpaka shekhe amekodiwa.
Shekhe amekodiwa mpaka anasema kwenye Qur'ani imekuja wala taqtulu auladakum min imlaqin. Anasema Mwenyezi Mungu amesema tusiwaue, lakini imlaki je, ipo haipo? Min imlaqin, njaa bwana. Sasa mtu kwa hakika haruhusiwi kuwa na kizazi watoto wasioweza kuwabeba, kuwalisha, wa nini, kwa kazi gani? Kwa hivyo hapo wanasaidiana na batil baadhi ya Waislamu ya kwamba ni kweli kabisa wauliwe watoto. Njia za kuzuia uzazi lazima ziwepo. Wanathibitisha majina yametolewa mengi, tumesema kwamba kuna majina uzazi salama, na mwanzo ilikuwa ni uzazi wa majira, ikaonekana kwamba Waislamu wengi wamecriticize jambo lile, hakuna majira katika uzazi, ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hauna mwingine atakufanya. Ikabadilishwa ikawa ni uzazi salama, mara ni uzazi wa mpangilio, mara uzazi hivi, mara hivi. Kumbe wenyewe wenye globalization, watu wanaoendesha kampeni hii wenyewe wanajihesabu wameshinda, wameshinda. Na nyinyi watu wa mwenu humo katika bara lenu mnatupa tabu sana nyinyi, tutashindwa kupeni misaada sisi. Mambo ya kukupeni misaada hatukupini kwa sababu nyinyi mnaleta fujo kwa kuachia watu wenu wazae ovyo. Kwa hivyo sasa population imezidi, tafuteni wenyewe mbinu za msaada, inabidi watu wamekwama. Mkitaka tukusaidieni lazima mfate globalization. Sisi tumejaribu ya kwamba mtu mmoja watoto wawili basi, akiongeza tu mtu mwingine kamleta pale watatu, tunampiga faini. Faini yake itabidi akose baadhi ya mahitajio, mshahara wake haupandi maisha, na kama kuna marupurupu atayakosa, kulipiwa matibabu, kufanyiwa hivi na hivi, ni kwamba anakosa hii. Kwa sababu gani? Umeleta katika nchi yako kizazi cha kutoelemea. Wako ambao wameweka sheria hiyo duniani, wamefanya hayo Ujerumani na Wachina na kadhalika kadhalika. Matokeo yake imekwenda kwenda ardhi imeshindwa kuwapata watoto wanaume waliopo wanawake watupu. Ndio jambo Islam Mwenyezi Mungu sasa hilo, lakini mwenye binadamu Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kursi jalil, Ibn Adam, Ibn Adam, mwanadamu, mwanadamu, anta turidu wa ana uridu, wewe unataka mambo yako na mimi Mola wako ndo kuumba nataka mambo yangu vile vile, na inabidi nikukatie kabisa. Wala yakunu illa ma uridu, na wala hayawezi kuwa ila ninayotaka mimi. Ilivyo kweli ni kwamba fa in sallamta li fi ma uridu, kama utatii amri binadamu, usalim amri katika kutekeleza ninayotaka mimi Mungu wako, basi kaa ukijua kafaituka fi ma turidu, mimi Mungu wako nitakutosheleza katika mambo ambayo wewe ndio unataka. Utaona laini yanakuja laini kabisa. Lakini fa in lam tusallim li fi ma uridu, kama hukutii amri, kusalim amri kwamba ambayo nataka mimi, ukaona itakuwaje, itakuwaje nzae ovyo na hivi na hivi. Mtume wa Mwenyezi Mungu anakwambia mimi nataka mchague wake ambao alwalud alwadud, wana mapenzi na waume zao kidhati na vile vile wanazaa sana. Hicho ndo nitakacho. Tangazeni duniani ya kwamba Muhammad akasema hivyo, na usiogope kitu, usiogope chochote. Hayawi isipokuwa Mwenyezi Mungu atakayekuwa. Mwenyezi Mungu anasema fa in lam tusallim li fi ma uridu, na kama hukusalim amri katika yale ambayo nataka mimi, basi kaa ukijua kazi yako ya bure. Ataabituka fi ma turidu, nitakutesa, nitakuhangaisha, nitakusumbua katika hayo hayo utakayo wewe, na matokeo yake kazi ya bure. Wala yakunu illa ma uridu, wala hayawi isipokuwa yale ambayo nataka mimi. Kumwingilia kati Mwenyezi Mungu katika swala la uzazi kwa hakika ni kujitabisha bure. Hakuna mkono unaoweza kuchezea kitu hicho, si wa binadamu, si wa jini. Huu ni ufalme wake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Washapatikana Wanawake waliotumia huo uzazi wenyewe kama ni salama au wa majira au hivi na hivi, ni kwamba shapatikana watu wamewapa watu kutumia vidonge maalum ya kwamba mtu anazuia uzazi usije, ima itakuwa ni njaa, hili kubwa zaidi ni njaa, wa ima ongezeko la watu duniani asiloweza kuliendesha mtu, itakuwa ni hivyo. Kuitakidi hivi kwa hakika ni ukafiri dhahiri shahiri, ni kupingana na Qur'ani na kumsuta mtume wa Mungu kwamba huna ulijualo. Wewe unasema tuwaoe wanawake wenye kupenda zaidi na wenye kuzaa sana, lakini sisi tunaona kwamba sivyo kabisa. Akasema na kumtia makosa mtume wa Mwenyezi Mungu ni kumtia makosa aliyemtuma, kumtia makosa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Washapatikana watu wametumia vidonge vile, na Mwenyezi Mungu akamwambia, nakupa ukipenda usipende, mtoto nakupa mimi. Sababu ikiwepo kuzaa nitampa mtu uzazi, na kama hakuna sababu nikitaka nitampa mtu uzazi. Yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu humpa amtakaye watu hakika watupu watupu, na akamtafuta mwanamume asiweze kumpata. Wayahabu liman yashau dhukura, na mwingine anampa amtakaye wanaume watupu, kama kwamba kachagua hasa dukani, anajisifu mimi bwana nazaa simba watupu, na hapa nilipo na squad ya 11 niko tayari na kupambana na yoyote yule mwenye kikosi kamili 11 wanaume watupu, kuanzia goalkeeper mpaka wachezaji. Na anasema hivi sasa hivi anakuja reserve wao yuko njiani. Reserve nishahakikisha kwamba mimi sizai mwanamke, na ni kweli akizaa kweli mwanamume, kama kwamba amepanga na kama kwamba amefanya yeye mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wayahabu liman yashau dhukura, na anampa mtakaye wanaume watupu. Halafu isitoshe wayajalu man yashau aqima. Sasa kadhia inakwenda uzazi hiyo, na anamfanya Mwenyezi Mungu amtakaye kuwa ni mgumba. Mgumba yani tasa, hamgundui hata mmoja, hanazo sababu za kupata mtoto. Na akijidai sasa kujitia katika ulimwengu unavyokwenda. Ulimwengu sasa umeonekana ya kwamba pachukuliwe mbegu za uzazi za mtu mwingine akae utupu atiwe nazo yeye. Hoja gani basi? Hoja ni kupata mtoto tu. Hoja ni nini? Hoja ni kupata mtoto. Yuko tayari mtu anafanya hivyo. Na wengine wameambiwa kwamba mbegu zako zinatoka mwanamume, lakini zikitoka zimekufa, kwa hivyo hazina uhai. Sasa ilitakiwa hapa sasa hivi uonane na specialist, uende Muhimbili, uende wapi, uende wapi, specialist kuone. Na specialist anafika anasema lazima tendo lifanyike mke na mume katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hiyo kazi sasa, hiyo kazi sasa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu ameweka adabu ya kufunga miezi miwili mtawalia kwa mtu ambaye kamtamani. Lakini wewe utapita kwamba lakini hatukutamaniana hivyo, ni kadhia ambayo tutafuta uzazi, si kwani uzazi huo ni lazima? Kwani Mwenyezi Mungu anapokuzuilia unadhani mpumbavu? Kisha jua kwamba havikufai vitu hivyo, anakuelekea kinachokufaa wewe. Kama utataka kwa nguvu utakuja juta baadaye. Omba uzazi, hujakatazwa, lakini omba uzazi mwema. Habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe mimi mtume wa Mungu huyo kutoka kwako wewe, nipe kizazi kizuri, nipe mtoto mwema. Lakini hivi hivi tu unafika wakati mpaka mchana wa mwezi wa Ramadhani uvunjilie mbali amri ya saumu. Kwa nini? Daktari amesema. Kwa nini hapangojewe basi ikafika usiku? Tendo wakati ule kwa mke na mume ni halali. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alaswad min alkhayt alabyad min alfajr hatta yatabayyana lakum alkhaytu.
Al-abyadhu min al-khayt al-aswad min al-fajri, mpaka ikubainikieni utando wa mwangaza wa alfajiri, mweusi au mweupe katika alfajiri. Kwa nini asiombwe daktari kwamba tunakuomba kwamba kadhia hii ifanyike usiku? Anakataa, sema hata hapa mchana bwana. Kama sikafiri nani huyo? Dokta, kama sikafiri nani huyo? Lazima huyo unamkereketa Uislamu, lazima amharibie Uislamu wake. Kadhia hii hawezi kuchezea mtu, hii ni kadhia ya muumbaji. Naam, Mwenyezi Mungu anasema wayaj'alu man yasha'u aqima, na humfanya amtakaye akawa ni tasa gumba, hana pa kufanya. Na kama akitaka kumpa basi kesha wapa watu watoto katika umri ambao wakata tamaa, si mwanamke si mwanamume. Mwanamume mifupa ishachakaa, hawezi tena, hana nguvu za uzazi, na mwanamke tasa, hajapata kuona hata kuharibu. Mwenyezi Mungu akiamua anaamua tu. Kaamua kumpa Mariamu ibn Imran, kumpa mtoto na kampa, hakuna mume. Mwenyezi Mungu yeye ndiye musabibu, ni mmoja kuweka sababu. Akitaka kama mtoto na kheri naye mtoto atampa tu, na kama hakutaka basi mtu astabike bure. Anta turidu ana uridu wala yakunu illa ma uridu, wewe wataka nami natoka, nami nataka vile vile, na hayawe isipokuwa nataka mimi. Hapa kuna aya ambazo zimefanana. Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu auladakum min imlaqin. Si kama kasema zote aya hizo zilizofanana zote min imlaqin, hapana. Unapokuta aya kwenye Qur'ani zimefanana sauti, zimefanana maneno, hakikisha ya kwamba kufanana kwake lazima pako pahala, japo nukta ndogo iko tofauti. Ima nukta hiyo mwanzo aya au katikati aya au mwisho aya, iko tofauti kidogo, japo kwa wao na sehe, ijapokuwa kwa alama ya wingi na alama ya umoja, ijapokuwa nyuma ya aya zake au mbele aya zake, lazima iko tofauti yake na lazima iko taasisi maalum. Hapo ndipo tunapoishi. Tuko katika aya nambari 85, aya zake zimefanana. Tumepita katika 55, iko sawa sawa na hii, lakini ziko tofauti. Mfano wake tukaanza kuutaja na zilizopita ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema wala taqtulu auladakum min imlaqin. Hakusema min imlaqin kwa aya zote, nyingine akasema wala taqtulu auladakum. Inabidi aendelee na uchafu wake kwa sababu ni uchumi, njaa, ameogopa hata kizazi wa njaa. Sasa inabidi akatafute sababu nyingine za kustarehe na kupata riziki. Sasa matokeo yake sasa anachukua mimba za mapacha, kamuua mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia hapana, nakupa watatu, mmoja kwa watatu. Sasa hayo yote duniani yapo hayo. Kaja aliyekula majira, mtoto mchanga kaja navyo vidonge, anampa mamake, hivi hapa vidonge vyako hivi hapa. Na mwingine anakuja nayo kondomu mkononi, kaichukua, hii hapa, si umeizuia wewe kwa ajili yangu mimi nisije, nakupa mwenyewe, na mimi nikuja bikudrati man la yaghfalu wala yanam, nimekuja kwa uwezo wa yule ambaye haghafiliki wala halali. Hii hapa kondomu yako, dawa zako hizi hapa. Na wengine usaajabu madaktari, wewe tumekupa mpaka vijiti, vijiti impossible kufunga hapa, uchukue tena ujauzito. Pako pale umekosea wewe, lazima. Na wanajua kwamba hapa binadamu anadhurika hapa, ndio maana namuuliza wewe, unataka shindano? Shindano usikimbilie kwanza, kimbilia kwanza vidonge. Shindano babu kubwa, shindano la kufisidi, itakutoa maji matupu mwanamke, hakuna tena hoja na jike wako. Wanajua wenyewe kwamba hapa anadhurika mtu. Mwenyezi Mungu sasa amekuja na katazo, wala taqtulu auladakum min, tamka lugha ya Kiarabu sasa. Tambua Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipoiapia yamini kwamba haiwezekani kuletwa na jini au binadamu. Maneno haya min, ina maana Mwenyezi Mungu anazungumza na nani? Anawahutubia maskini za Mungu, kwa sababu ufakiri wenyewe upo ndani yao tayari, hohe hahe, hawakijui kitu gani cha kukila na hawakijui kipi cha kuweka akiba, wapo tayari. Mwenyezi Mungu anaambia kuua msiue, Viumbe naleta mimi, nyinyi msiue. Hamna lelo jambo, hamuwezi kutia mkono wenu hapo mkafanikiwa. Msiue min imlaqin. Mbele aya iko nini? Mbele aya nahnu narzukukum, sisi tunakupeni riziki nyinyi, wa iyahum, na wao watoto. Ina maana hapa sasa wanaohutubiwa ni maskini waliogopa kwamba riziki yao ataichukua mtoto na kwamba ataongezea tabu. Na kuna wengine khashiyata imekuja ya pili yake katika sura Bani Israili, wala takutulu auladakum, hapana ikrar, tikrari hakuna kwenye Qur'ani. Hapo Mwenyezi Mungu anazungumza hapo, anawahutubia sasa wengine kabisa, anawahutubia ambao si maskini hohehahe, lakini washaona ya kwamba kama ataanza kuwa na familia ya mtu atakuwa maskini lazima. Hivi sasa hivi mambo mazuri kabisa, na mwanamume anamwambia mkewe kabisa, mambo ya kuzaa bwana mimi siyataki. Mwanamke anafika pahala anakwambia mimi uzazi bwana mmetumia magube maguvu tu, lakini kanambia zamani mimi mambo ya kuleta watoto nisimletee, mambo ya kushika mimba hata kabisa, lakini mimi ni mwanamke, kwa hivyo mmetumia magube yangu na nguvu zangu. Hatimaye wamepatikana wawili watatu, lakini kwa mpango mkubwa sana. Mwenye alikuwa hataki kabisa. Anapatikana mwanamume wa Kiislamu, unamuuma uzazi, unampa uchungu sana, na imani yake ya kwamba atapata ufakiri, anaogopa imlaqin, njaa, anaogopa ufakiri. Mwenyezi Mungu anajibu nahnu narzukuhum, hao mnaogopea, basi sisi tunaanza kusema tunawaruzuku wao watoto, wa iyakum, na nyie vile vile. Kwa hivyo msiue kabisa vizazi vyenu kwa kuogopa kwamba vitakunyang'anyeni riziki yenu. Kadhia ya riziki, kadhia ya kuumba iko sawa sana, riziki haingilii mtu hii. Wallahi alazim, kama Mwenyezi Mungu amekuandikia riziki yako, kwa hakika riziki ile ile wewe, kama utapanda chombo chenye spidi kama upepo uikimbie riziki yako, wallahi riziki yako itaagiza chombo chenye kwenda kwa kasi kama umeme, ili uikute mbele yako inakungojea. La tajalanna, anasema mshairi, msifanye haraka. Falaisa rizqu bil ajal, haikuwa riziki kwa ajili ya haraka ya mtu. Farizqu, hiyo riziki maktubun maa ajali, imeandikwa pamoja na ajali yake mtu ya muda wa kuondoka duniani, imewekwa pamoja sambamba. Malaika ametumwa tangu alipokuwa tayari mtu yuko tumboni, malaika kaja akamwandikia mambo yote kabisa tayari, na kaambiwa andika mpaka muda wake atakaokaa duniani. Kwa hivyo falaisa rizqu bila ajali, haikuwa riziki kwa ajili ya haraka. Arrizqu maktubun maa ajali, riziki imeandikwa pamoja na ajali ya mtu. Falau sabarna, yalaiti kama tumesubiri binadamu, lakana rizqu yatlubuna, ingelikuwa riziki yatutafuta sisi jinsi ilivyokuwa haina mbinu ya kukimbia. Lakana rizqu yatlubuna lakinahu khuliqa linsanu min ajal, lakini wapi, ameumbwa binadamu kutokana na haraka haraka haraka. Akiamka asubuhi anakimbilia katika haraka zake za riziki, anaacha kumtaja Mwenyezi Mungu. Hakuna sala, mbio kutafuta riziki mapema. Hana nafasi ya kusoma hata juzuu moja kwa siku moja, nafasi haipati kabisa. Nini imesababisha? Riziki itamkimbia. Hana habari ya kwamba kadhia hii tumeiandika sisi, haiwezi kumkimbia. Kama mngesubiri binadamu, riziki ingekutafuteni wenyewe. Hata kama mngelipanda upepo, riziki ingepanda umeme, ili mkaikuta mbele yenu. Hapa Mwenyezi Mungu amezungumza na watu wawili, hakuna ikrar tikrari katika aya za Qur'ani. Hapa amezungumza kwanza amefikiri, lakini hawezi kupata hayo kuyajua mpaka aliyebobea kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu amruzuku kuifahamu Qur'ani, mtu ndo atafahamu. Wala taqtulu auladakum min imlakin, anaambiwa nani? Na nyingine wala taktulu auladakum khashyata imlakin, anaambiwa nani? Moja, nahnu nazukukum wa iyahum, nyingine nahnu nazukuhum wa iyakum wa iyakum. Inna qatlahum, hakika kampeni mlioikubali ya kuua vizazi vyenu, Kana khitan kabira, limekuwa ni kosa kubwa mno. Mwenyezi Mungu sijui mtamwambia vipi hata kusameheni, isipokuwa kilichopo wa idhal mau'udatu suilat, na wakati waliouawa watoto wachanga wanawake watapouliziwa habari yao, biayi dhanbin kutilat, hebu niambieni kwa makosa gani waliofanya atakauawa hawa kwa ajili ya riziki. Wamedhulumiwa. Wa idhal mau'udatu suilat, Mwenyezi Mungu ameghadhibika sana kuuawa kiumbe. Na wakati watoto wachanga waliouawa kwa njia yoyote kuuawa, ile iko kuuawa ya Kikureshi. Kureshi alikuwa yeye yuko na njaa zaidi, anaiogopa, na vile vile yuko kwenye aibu. Kwa nini awe mwanamke? Mimi mwanamke mie, mimi mwanamke mie. Kwani wewe kakuzaa nani? Lazima yuko mama yake mtu kamzaa. Lakini sasa yeye anachukia kwamba mwanamke asije. Matokeo yake mwanamke anaambiwa kabisa, kama siku zako zimetimia na sasa na kuona kwamba uko katika hatari ya kuleta kiumbe hapa sasa, usiniletee kama kwamba mwanamke analeta yeye, usiniletee mimi ambaye hayuko katika matakwa yangu. Mwanamke hapa asije, mwanamke hapa asije hapa. Nikwambia kabisa, akija mwanamke, ukishamuona mwanamke tu basi anza, kama una uwezo wa kikatili mbiginye, wewe mwekee dole hapa, akaika tafurukuta la farai tuli katulia, imekwisha. Mimi wakati nimekaa barazani na wanaume wenzangu, habari ikija ije kwamba mtoto si riziki namna hii, na mwingine anasema kwamba mimi kwa kuua bwana siwezi, kama kuua njoo wewe mwenyewe, mimi siwezi, nimechukua mimba miezi 9, halafu leo naambia nibiginye, si biginye mimi. Basi matokeo yake anamwambia wewe chimba shimo kabisa, kuua nitaua mimi, si huwezi wewe, basi shimo lake ile hapa. Ukishamwona mwanamke tu basi niite mimi, na ukiniita useme kama mtoto kazaliwa, niite wewe nyumbani kuna kanjio unaitwa. Nikifika nikimuona basi namfukia mzima mzima. Kwa hivyo viumbe vikifanyiwa hilaki hiyo. Na sasa hivi kuna kuua kwingine, si Kikureshi, kuua mambo leo, kuua kwa abortion, kuvuruga mimba katika tumbo, ima vijiko, anakamata vijiko mtu anaua kiumbe kina angalau mwezi mzima tayari tumboni, miezi miwili anakitoa. Amekuwa bingwa expert wa kutoa namna kama hiyo, na watu wanamuinda wanamtafuta hasa. Nani muuaji? Muuaji ni yeye, anajulikana manake. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ana haja naye, wala hatomwachia, ana haja naye kwa kosa hili la kuua viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamwachii mtu, hamwachii kisha hamwachii kabisa. Kwani si yeye alowaleta, yupo alowaleta, na akileta analeta kwa mujibu wa population, anazo takwimu ambazo hakafiriki nazo, haji ovyo ovyo, anakuja kwa takwimu, na wakiondoka wanaondoka kwa takwimu vile vile, muda umekwisha. Basi kwa nini uzuie kuja tu? Zuie vile vile wasiondoke kwa kufa. Sio dari wewe kuzuia, basi zuia mpaka vijana wasife, wafe vizee watupu. Lakini vijana watenda kazi, nguvu kazi, kwa kuwa mnawahitajia wasife, na hao ndio wanakufa zaidi kwa ukimwi. Sasa ukitaka usitaki, Mwenyezi Mungu ameghadhibika zamani na amesema zamani ya kwamba innahu kana fahishatan wasaa sabila, jambo hili la zinaa ni uchafu na njia mbaya sana mtu kupita. Sasa watu vya ukaidi, matokeo yake sasa hivi Mwenyezi Mungu anaondoa, ikiwa vijana, ikiwa watoto, ikiwa vizee, anaondosha tena, anaondosha kwa namna mbaya sana. Basi kwa nini wasije wakaharibu riziki ya watu? Basi vile vile wazuieni wasiondoke. Nani anayotaka taifa lake waondoke watu na mpaka vijana? Hakuna atakaye, lakini inabidi waondoke lazima. Kwenye kadhia ambazo watu ulizana, kwani kaumwe lini? Kwani alikuwa na nini? Mimi sikufahamu kuumwa kwake, lakini ndiyo kadhia hii ya mauti hana kuumwa hii, hata kujikwaa hamna hii. Mwenyezi Mungu kama kaamua ndo kaamua, hategemei mtu kwamba aliumwa sana au umri wake mkubwa sana. La, ni kadhia ambayo Mwenyezi Mungu ameamua ya kwamba mja wake mwisho wake maisha yake ni lini. Kwa hivyo hii wala taktulu iko mbili, min imlakin na iko na akhashat imlakin. Kwa Kuna nyingine nahnu narzukukum wa iyahum, na kuna nyingine nahnu narzukuhum, dhamiri ya hum, yani hao watoto kama wanaogopewa wasije, basi Mwenyezi Mungu anawaanza wao kuwaruzuku. Nahnu narzukuhum wa iyakum, na nyie vile vile. Hao watoto kama wanakuja wako katika kabidhi yangu mimi. Mimi ndo niloumba ardhi, ardhi nikaweka kwani chombo cha kuleta riziki kwa binadamu, nikajalia mvua, mvua ndo jambo malo itarutubisha ardhi. Leo hii mwanaingilia kati ya kazi hii, iwe ngumu sana kumpatia tonge kiumbe changu mimi mwenyewe. Oh, liya alaika faridhatun walaka alayya rizqun. E mwanadamu we, liya alaika faridhatun, kwa upande wangu mimi juu yako nimekuwajibishia faridhatun, utekeleze amri zangu. Walaka, na kwa upande wako kiumbe, alayya, juu yangu mimi nimejilazimisha rizqun, nikupe riziki. Mwenyezi Mungu amejilazimisha, lazima aliyemuumba ampe riziki, hata kama hana miguu ya kuendea kutafuta riziki, hata kama hana macho, lakini kama kamuumba lazima ampe riziki. Fa in khalaftani fi faridhati, kama viumbe wanakwenda kiume na amri zangu mimi, lam ukhalifka fi rizqika, mimi siko tayari kwenda kinyume na riziki yako wewe. Wewe kama unaacha kuswali wacha, kama kufunga wacha, ndio umekataa sio, lakini mimi Mola wako nilokuumba, lan ukhalifka fi rizqika, sitokwenda kinyume na riziki yako wewe. Hii ndio kadhia ya riziki hizo, hata kama amekuwa mtu mwovu vipi. Nabii Ibrahim ameomba kwa Mola wake, Rabbi, e Mola wangu, nalokuomba mimi ni kwamba warzukuhum min athamarati, waruzuku viumbe hawa katika namna ya matunda, mazao ambayo man amana minhum billah, aliamini Mwenyezi Mungu peke yake, sitaki mwingine ingie hapa. Maana kiumbe binadamu, Mwenyezi Mungu anambia hapana. Unasema man amana, nakwambiaje? Waman kafara, na aliyekufuru vile vile nitampa. Faumatti'uhu qalilan, nitamstarehesha kidogo duniani, thumma adtaruhu ila adhabi nar, kisha baadaye nitamsukuma katika adhabu, lakini duniani nitampa. Kadhia ya riziki usiniingilie, usiniingilie. Madhal nimeumba lazima nitaruzuku vile vile. Basi anasema khalaqtu samawati wal ardha, hii hadithi kudusi vile vile. Mwenyezi Mungu anasema nimeumba mbingu na ardhi, walam a'ya bi khalqihinna, na wala sikuchoka kuumba mbingu na ardhi. Oh, binadamu wachi wewe, kufuru gani ulionayo wewe? Afa yu'yini raghifun, hivi kweli kweli unaamini wewe na unakubali kampeni ya kwamba ongezeko la watu tatia njaa na hivi na hivi? Afa yu'yini raghifun, hivyo kweli kinshinde mimi kipande cha mkate cha kutia riziki mtu kinywani mwake. Afa yu'yini raghifun, kinshinde mimi kipande cha mkate, asuku ilaika kula yaumin, kwako nikipeleke kila siku, haiwezekani kabisa. Uungu wangu uko wapi? Kweli mimi nakubalika kwako kwamba la ilaha illallah, kinishinde kipande cha riziki ambacho binadamu unakula nini wewe? Kwani unakula nini? Kwani wewe magunia mangapi kwa siku moja? Unakula nini wewe? Hata Mola wako kinishinde mimi, hata uje na mbinu za kuua viumbe, uje na mbinu ya kwamba utakuwa maskini na hivi na hivi. Uislamu kweli umeweka mtu anaoa mpaka wake wanne, na kama wataonekana ni problem ya ongezeko la watu, angalia kadhia hii kwa umakini kabisa, kisayansi hasa, kiukweli hasa, ya kwamba mwanamke mmoja ni kuzaa mtoto mmoja kikawaida, tena itabidi mwaka mzima, na sio siku saba mtoto, na sio miezi miwili mtoto, ni mwaka mzima ndio mimba inavyokwenda hivyo, mtoto mmoja tu. Na kama kuna jambo ambalo si la kawaida, watoto wawili pacha, si la kawaida, lakini kutokezea tokezea tu. Na kama kuna nyingine si kawaida, watatu na wanne mpaka watano tuseme. Lakini ikitokezea mpaka watatu tu au wanne, inakuwa ni kioja cha magazeti na television kupiga picha ya kwamba kuna mtu akajifungua watatu wanne.
Na inabidi pale apate msaada maalum na hivi na hivi, na magazeti yamtoe. Lakini kikawaida mwaka mmoja mtoto mmoja. Angalia vizuri, ana wangapi huyo? Ana wanne wake, ndio mwisho wake. Ina maana kwa mtoto mmoja mwaka mmoja ni kwamba wanawake wanne mwaka mmoja watoto wanne. Tuseme riziki imekuja, kila mke na mtoto wake kwa mwaka ule ni watoto wanne. Tumgeukie sasa ambaye analeta watoto ovyo, yani mzinifu, jambo ambalo sisi twasema ni afadhali uwe na mpenzi mmoja, lakini zinaa si haramu. Ndo maana yake hiyo, kufuru ambayo imepita mpaka. Unadhani tunaweza kukwamuka katika matatizo yetu? Hatukwamuki kwa hapa ya kwamba tumehalalisha zinaa, uwe naye mpenzi mmoja na utumie kondomu na kwamba sema naye na hivi na hivi, kondomu jina lake ishi na hivi na hivi. Kufuru, kufuru. Tena unaendesha katika vyombo vya habari hivi hivi waziwazi, mpaka mtoto mdogo alikuwa hajui mambo ya seksi na hivi hivi pale, inabidi ajue kwamba ala, katika watu kukamatana mikono kama vile, matokeo yake ni kwamba watapendana kisha wazae. Hajui kitu maskini. Dunia imefika mpaka hapo sasa. Sasa tumjie yeye mzinifu. Mke mmoja mtu kaoa wake wanne, mwaka mmoja ni watoto wanne. Njoo kwa mzinifu sasa, ambaye leo anakwenda zake guest house, anachukua mtoto na anakwenda pale kwa leo atalala naye, na kwa bahati katika kulala naye ni kwamba amebeba mimba. Mimba ile baada ya wiki ya kwanza, wiki ya pili, ishaanza kuona dalili ya pregnancy. Na alipokwenda hospitali wamemwambia matabibu ya kwamba lete mkojo wako. Kupeleka mkojo, anaambiwa tayari ushashika mimba wewe. Anakwenda kumhadithia mwenzake alompa ujauzito ule, mimi nimeambiwa ya kwamba nishakuwa mjamzito. Anamwambia mimi usiniambie habari hii wala sijui. Matokeo yake hamtamani tena, hampendi tena, kesha kuwa kinyaa, ananuka ujusi wa mimba, anamuona hatamani tena. Ina maana baada ya mwezi mmoja, baada ya nini? Mwezi mmoja atafuta hawara mwingine, amridhishe nafsi yake sasa. Ina maana mwingine huyu naye vile vile ndo kama yule, siku mbili tatu tayari kishampa ujauzito. Ina maana naye vile vile amkimbie. Ina maana baada ya mwezi mmoja mwingine au miwili mingine atafute mwingine, na mwingine naye vile vile anampa ujauzito. Ina maana je, sasa mzinifu kwa mwaka mmoja ataleta watoto wangapi duniani? Ina maana hawana hesabu, yaweza kuwa 10, 12, 20 kwa mwaka mmoja, kwa maana ni kuzaa ovyo ovyo. Tumeona kwamba sisi tujikinge na maradhi tu ya ukimwi. Sisi lengo letu ni maradhi tu, lakini zinaa yenyewe kabisa kabisa haipewi nafasi, kwamba ni kosa kubwa sana. Matokeo yake inafika wakati mpaka Waislamu mashekhe wanaambiwa wasaidie kampeni hii, na watapata fungu kubwa sana na malipo kama wataweza kusaidia kampeni hii ikipasi. Lakini sio kwamba zinaa yenyewe hasa, hapana, sio hivyo. Mwenyezi Mungu ameweka upande kabisa. Tena matokeo yake nakuja, msiwachukie, kaeni nao vizuri ambao wameathirika, muwalee na wewe huathiriki kwa sababu kwa naye vizuri na hivi na hivi, wewe ndo mwenzako na hivi na hivi. Ni kwamba kule kwa Mwenyezi Mungu hakuna habari ya kumpa uzuri huo kabisa. Kule kuna habari ya kumtoa duniani mtu kabisa, kwamba amekataa mwenyewe kukaa katika jamii, aondoke duniani, au angalau kama hakuoa au kuolewa ni kutandikwa mboko. Mboko hizo ni mboko ambazo atafute mpigaji ambaye kakaa vizuri hasa, anao weight ya kumpiga mtu akaingia adabu. Viboko ya kweli kweli. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mboko zenyewe sio 20, ni 100, 100 mijededi. Kama atakufa ndo kishakufa. Hivi ndivyo ilivyowekwa. Haikuja kabisa kabisa duniani kwamba iko salama ya kwamba hawa ni wenzetu tuwabembeleze na hivi na hivi. Haikuja hivyo, imekuja vingine kabisa. Sasa aliyoleta ongezeko la watu sio Muislamu bwana, Ni mtu ambaye yuko nje na Uislamu, amekufuru, amemkataa Mwenyezi Mungu, amekataa kila kitu. Hii ni kweli, iko wazi wazi kabisa. Bila shaka baadhi ya darsa zachukiza mno, hazipendezi kabisa, lakini huu ni ukweli wenyewe ulivyo, na hakuna namna nyingine ya kuzungumza, ni hivi kwa hakika. Qur'ani ipo, mtume yupo. Tutawafurahisha watu vipi? Ukitaka salama yako ufurahishe watu, watu wacheke kwa mhadhara mzuri, kwamba mawaidha yenyewe yalikuwa hivi na hivi. Inabidi kucheka bwana, kuna mwisho wake bwana. Atakayecheka vizuri bwana ni yule ambaye kacheka mbele ya Mwenyezi Mungu akhira. Lakini hapa duniani hapa cheka kidogo tu. Mwenyezi Mungu asema falyadhaku qalilan waliyabku kathiran. Kama kucheka duniani, wache wacheke duniani kidogo tu, watakuja kulia sana, na ngojea mie, watalia kilio ambacho hakina mwisho wake. Man adhnaba, mmoja fanya madhambi, wa huwa yadhaku, huku anacheka, yadkhulu nara, ataingia motoni, wa huwa yabki, huku analia. Hakuna jambo Mwenyezi Mungu limchukizalo ni mtu kuharibu huku anafurahi, kuharibu huku anajiona kwamba ndo barabara afanyavyo, huku anaharibu ya Mwenyezi Mungu, huku anajiona yeye mtu wa maendeleo, ni mtu ambaye ameleta busara kubwa. Ni kwamba hiyo ni hatari. Hii kwa hakika ni aya ambayo itatufanya tukae kidogo hapa pahala kwa lengo moja la kuthibitisha Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, si maneno ya mtu, na kuthibitisha ukweli ya kwamba hakuna tikrari iliyokuwa ovyo ovyo, hakuna kurejea rejea ambako kuna kwenda ovyo ovyo. Ukiona aya imerejea sura moja na nyingine, lazima iko tofauti yake, lazima iko tofauti yake, ambayo tofauti hiyo ndio imekuwa ni taasisi yake aya hiyo. Haiko hivi hivi tu basi. Na hii aya ambayo hivi sasa tunayo ina mwenzake, wala tu'jibuka amwaluhum. Kuna moja kwa fee, fala tu'jibuka amwaluhum, halafu mbele yake wala auladuhum, imeongezeka wala kwa maana maalumu, yote tutayaonayo. Na hivyo na sasa hivi sisi imekuja kwa wao wala tu'jibuka, na sio fala tu'jibuka amwaluhum. Hapa kuna wa auladuhum, hakuna wala auladuhum. Yote hayo kwa hakika ni kwa maana maalum kwenye Qur'an al-Karim, iko maana maalum. Na pako pahala innama yuridullahu liyuadhibahum, Mwenyezi Mungu anataka ajili yake ni kwamba awaadhibu biha, kwa mali hizo. Tokea lini mali imekuwa ni jambo la kuadhibiwa mtu? Si upuuzi huo? Si upuuzi, ni kweli kweli. Sasa mali inamwadhibu mtu kweli kweli. Sasa na tutaoja kuona hapa namna gani mali inamwadhibu mtu pole pole kabisa, kidogo kidogo, haitaki haraka darsa ya tafsiri Qur'ani, kwa sababu hapo Mwenyezi Mungu anazungumza na waja wake, na siku ambayo itafahamika Qur'ani ndio siku ambayo batil na kaupande batil. Lakini kwa muda ambapo haifahamiki, basi bado batil iko juu sana, na itaonekana Qur'ani kwamba imeleta kuondosha maendeleo, na itaonekana kitabu cha upuuzi. Si cha upuuzi. Kwa hakika hii ndio desturi ya Waislamu. Ndugu Waislamu, leo nitaachia hapo kwanza. Aya yetu nambari 85 bado inaendelea. Mimi vikatasi katasi hivi msinipe katika darasa. Sasa hivi nina problem kubwa sana. Problem yangu sukari yaingiza kiza cha macho kweli kweli, si msara. Hata kama simesioni kabisa. Nipe unaambie kitu kwa maneno. Usingojee darasa imekwisha kama hizi ukanipa karatasi hivi. Sioni kitu. Nachukua muda mrefu kweli kweli kuangalia mpaka nione, kwa sababu sukari sasa hivi imeni affect, pamoja na pressure ambayo iko high, na pressure kila kitu nakichunguza hakiko katika jambo la mafuta mwilini wala nini, ni harakati za dawa. Kwa hakika nakosa kipumziko kikubwa sana, inabidi mimi muda mwingi natumia katika mambo haya. Kwa hivyo haiteremki, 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 isipokuwa kila siku ukipima haiko hai zaidi tu, na lengo lake sasa hivi la kunitisha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye alonituma kazi hii, na yeye ndo ambaye atanipa salama naye vile vile. Lakini macho kwa hakika yanakuja kwenye kiza kikubwa mno, kikubwa mno. Najitahidi kufanya miko, lakini kiza kikubwa mno. Kwa hivyo karatasi hizi msizioni jamani, mtanitaka radhi hapa kwa hakika, sijui imeandika nini.
Lakini kama ni kanda nachukulia hivyo, basi mtazameni mwenye kanda anazo, itakuwa darsa ya jana niloifanya kule katika Mtoni Kidato, anayo darsa hiyo tayari, anayotaka ataonana naye. Na sisi hapa tunasema kwamba tunahitaji sasa hivi nguvu.